Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Channel 10 Habari, na sasa ni wasaa kwenda kuyatazama tulionayo katika viwanja tofauti vya kimichezo. Usiku huu utakuwa nami Jumaa Abdurrahman ambaye atakupitisha kwenye viwanja tofauti vya hapa nyumbani kabla ya baadaye kidogo kwenda kujiunga na msimulizi kwenye habari za kimataifa. Karibu kwa mara nyingine. Baraza la Michezo nchini BMT limetoa siku 7 kuanzia leo Machi 3 hadi Machi 12 kwa vyama vya michezo vya kitaifa ambavyo havijasajiliwa ama havijawasilisha mipango kazi yake serikalini kama ilivyoagizwa mwaka jana kufanya hivyo ili kuepusha usumbufu kutokana na hatua zitakazochukuliwa. Tujiunge na msimulizi kwa undani zaidi.
Akitoa agizo hilo, katibu mtendaji wa BMT George Msonde ametumia fursa hiyo kuvipongeza vyama 38 vilivyoitikia wito na kuwasilisha mipango kazi yake.
Tunawapa siku 7 kuanzia tarehe ya leo viwe vimewasilisha mipango mikakati yao. Kutowasilisha mipango mikakati hiyo, kwanza kunawanyima fursa wa wao kuweza kutambulika na serikali kwamba wana mipango gani ya kuweza wanafanya katika kipindi hiki cha mwaka. Kwa hiyo serikali itachukua hatua kwa vile vyama na mashirikisho ambayo haitawasilisha baada ya hizo siku 7 kuisha.
Katibu mtendaji huyo pia amesisitiza umuhimu wa kuwasilisha nyaraka hizo na kwamba serikali itaendelea msimamo wake wa kuifanyia mageuzi sekta ya michezo.
Lengo la serikali ni kwamba ili kufahamu ile mipango ambayo vyama inategemea kufanya, ili serikali iangalie jinsi gani inaweza ikashirikiana nao katika matukio yale ya kitaifa na kimataifa. Kama serikali malengo yako ni makubwa kwamba inategemea kwamba vyama hivi vitaibua vipaji vya michezo.
Shabani Mpute, Channel 10.
Asante mwanamichezo Shabani Mpute. Kwingineko, mabondia wawili mahiri hapa nchini Zulfa Macho na Halima Vunjabei wanatarajiwa kupanda ulingoni Machi 27 mwaka huu kupigania mkanda wa dunia.
Hiyo ni burudani ya wanawake.
Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ndiyo yamechochea uwepo wa pambano hilo, ambapo kwa furaha walionayo kuingia mkataba wa kupigana, kila mmoja amejigamba kuonyesha umahiri wake siku hiyo.
Sina muda mrefu sana tangu nimeanza kucheza, nimeanza 2020 mpaka sasa hivi nina mechi 4. Lakini kwa watu ambao wananifuatilia wameona kasheshe yangu katika hizo mechi 4. Siwezi kuongea mengi kwa sababu kwa muda mlioongea ukutosha sana, kubakia muda wa vitendo.
Mimi sina maongezi mengi, mtoto epi na kuongea huo ni mdomo tu, kama alivyosema gari ya tano, mdomo msaidie kula. Tukutane na 7 mwezi tuoneshane wawili ulingoni.
Benjamin Masaba, Channel 10.
Asante mwanamichezo Benjamin Masaba. Na hayo yote yakichagizwa kuelekea kwenye kilele cha siku ya wanawake duniani Machi 8 mwaka huu 2021. Kwa sasa tutizame yaliyojiri katika mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu wa mwaka 2020 2021. Leo imefanyika michezo minne kwenye viwanja vya miji tofauti, michezo miwili ikifanyika mapema saa 8 na mingine ikifanyika majira ya saa 10. Kama ambavyo unaona, Kagera Sugar wao wamefanikiwa kupata ushindi, wamepoteza alama 3 wakiwa nyumbani dhidi ya Azam FC, Azam wakiibuka na alama 3 kufuatia ushindi wa magoli 2-1. Mwadui ambao walikuwa wako nyumbani wamepoteza alama 3 kwa kufungwa goli 1-0 na Namungo. Ruvu Shooting pia akiwa nyumbani amepoteza kwa kufungwa goli 2-0 na Dodoma Jiji FC, wakati Ihefu wao wakiwa nyumbani pia wameangukia pua kwa kufungwa magoli 2-1 na Gwambina. Wale wote ambao walikuwa wako nyumbani hii leo wamepoteza, na ndivyo ambavyo msimamo unasomeka baada ya michezo minne ya raundi ya 22 ambayo imefanyika hii leo. Tungali bado tukiendelea kuyatizama mengineyo, tusalie hapo kwenye ligi kuu ambapo timu ya Yanga imefanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga hii leo kuelekea mchezo wa ligi kuu Tanzania bara utakaochezwa kesho dhidi ya wenyeji wao Coastal Union. Kwenye hili tujiunge na mwanamichezo Raya Kipingu.
Awali makocha wa timu zote mbili wamezungumza na waandishi wa habari kuelekea mechi ya mchezo huo.
Performance nzuri kila siku, kuna wakati inatokana na mazingira mengi, lakini mimi naamini kama wachezaji wangu wako vizuri, Timu iko imara, tunajua kitu gani chenye tunapaswa kurekebisha, na kesho tunajua kama sisi tutatia performance nzuri na tutabaki kwenye mwelekeo wetu wa kutafuta pointi tatu kwenye ligi.
Tulikuwa tunajua tarehe 4 tutacheza na Yanga. Tunaheshimu Yanga. Tunaheshimu Yanga kama timu inaongoza ligi. Timu ya siku nyingi kama bodi, lakini tunawaheshimu kwa hilo. Lakini na fair play pia unatakiwa mheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu wapinzani wetu kama fair play inavyotaka. Lakini yote kwa yote nikwambia kwa maandalizi yako tayari, tuko vizuri na tuko tayari kabisa kushindana na Yanga African kesho.
Kwa upande wa timu ya Coastal Union, wao hawajafanya mazoezi siku ya leo, ambapo Ali Kipemba ambaye ni nahodha wa timu hiyo akaeleza.
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama, tumeweza mazoezi jana ya mwisho, tumeamka salama na mpaka sasa tuko tayari kwa mpambano wa kesho. Mashabiki waje kwa wingi.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Asante Sports Lady Raya Kipingu kwa taarifa hiyo. Ni mbungi hiyo ya kwenda kuwania alama tatu kesho jioni kwenye dimba la CCM Mkwakwani pale jijini Tanga. Yanga akiwa mgeni, Coastal Union akiwa mwenyeji wa mchezo huo. Kwingineko, klabu ya soka ya Simba imeondoka nchini hii leo kuelekea Sudani kwa ajili ya mechi dhidi ya El Merreikh ya hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kikosi cha Simba kimeanza safari hiyo baada ya kufika kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kikiwa katika msafara wa wachezaji 25, benchi la ufundi, watendaji pamoja na viongozi wa klabu hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari, kocha mkuu wa timu hiyo Mfaransa Didier Gomes da Rosa amesema wanatambua kuwa wako mguu mmoja kuelekea hatua ya robo fainali ya michuano hiyo, hivyo haitakuwa kazi rahisi na hawana budi kupigania pointi tatu. Kocha huyo pia amethibitisha kuwaita wachezaji kwamba wachezaji wake wako fiti kuelekea kwenye mchezo huo, tofauti na dhania ambayo ilikuwako kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawakuwa sawasawa kuelekea kwenye mchezo huo.
We will put one foot in the quarterfinal, so I'm very committed, and I saw my player in the training ground, so they are very concentrated. We focus only on the win because with 3 points we know very well that we can do a very, very good way.
Naam, huyo ni kocha wa Simba huyo Mfaransa Didier Gomes da Rosa akizungumza na wanahabari jioni ya leo kabla ya kuanza safari kuelekea huko Sudani kwa ajili ya mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kila laheri kwa wawakilishi hao wa Tanzania kwenye michuano ya vilabu hiyo barani Afrika. Kwingineko, klabu ya Simba imemteua na kumtangaza mwanadada Ivoni Sheri maarufu kama Mona Lisa ambaye ni nguli wa filamu hapa nchini kuwa msemaji wa timu ya wanawake ya soka ya klabu hiyo Simba Queens. Uteuzi wa Mona umetangazwa na mlezi wa Simba Queens Fatma Dewji ambaye amemkaribisha rasmi Mona Lisa ambaye atakuwa na jukumu la kuhabarisha umma kuhusu maendeleo ya timu hiyo. Kongole kwako Mona Lisa, na tunakukaribisha katika familia ama katika unga huu wa kimichezo, kwani huku mambo pia ni mazuri michezoni. Taarifa hiyo inatutoa hapa nyumbani na moja kwa moja tuelekee katika uga wa kimataifa, tujiunge na msimulizi Ezekiel Mombopo.
Kwenye michezo kimataifa, tuanze kwa kuitazama soka ambapo kocha Mikel Arteta amesisitiza kuwa hana mpango wa kufanya mazungumzo ya ajira mahala pengine kwa kuwa ana malengo ya muda mrefu na klabu ya Arsenal. Katika siku za hivi karibuni, Mikel Arteta amekuwa akihusishwa na ajira katika klabu ya Barcelona nchini Hispania, hususan baada ya kutajwa kwenye mipango ya mgombea urais ndani ya klabu hiyo Joan Laporta. Katika kampeni zake za kuelekea uchaguzi utakaofanyika Jumapili ijayo, Joan Laporta ameweka wazi kuwa Arteta anafaa kuchukua nafasi ya kocha Ronald Koeman. Na kwenye masumbwi, bondia Andy Ruiz Jr. wa Mexico anatarajiwa kupanda ulingoni Aprili 14 mwaka huu baada ya kukaa nje muda mrefu tangu apoteze pambano dhidi ya Anthony Joshua mwezi Disemba mwaka 2019. Katika pambano hilo, Ruiz Jr atapigana na bondia Christopher Arreola wa Marekani ambaye ni bondia wa uzito wa juu mwenye rekodi ya kupigana mara 47 na akishinda mara 38. Kwa sasa Andy Ruiz anafanya mazoezi chini ya kocha maarufu Eddie Reynoso anayesifika kwa kumnoa bondia Canelo Alvarez. Ezekiel Mwambopo, michezo kimataifa.
Ezekiel Mwambopo, tunakushukuru kwa mkusanyiko wa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, ndiyo tamati ya habari za kimichezo usiku huu. Turejee tuliokuwa nayo japo kwa muhtasari.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa aitaka mamlaka ya bandari kuimarisha usimamizi wa mitambo ya mita za kupima mafuta. Baraza la Seneti nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lapata spika mpya. Na katika michezo, BMT yatoa siku 7 kuanzia leo kwa vyama vya michezo vya kitaifa kuwasilisha mipango kazi yake serikalini.
Taarifa yetu ya habari kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, aliyekusomea habari za michezo mlikuwa naye Juma Abdurrahman. Mimi naitwa Upendo Msuya. Asante na usiku mwema. Na kusiendelea kuangalia Channel 10 kwa vipindi vinavyofuata.